Na ndio maana hakuna jambo lolote alilolifanya kwa maisha ya mwanadamu lisilokuwa nzuri. Amelifanya jambo lote maisha yetu, ameyafanyia mambo ambaye ni mazuri. Na tukasema ya kwamba hatutaangalia yale mambo tulitamani tukayakosa, kwa sababu naamini ya kwamba kila mmoja mwaka huu tangu uanze kuna mambo ulitarajia, kuna vitu ulitamani, kuna vitu uliomba, kuna vitu umetafuta, na kuna vitu hata unangojea. Na kuna wengine mambo yote yale walitarajia huenda ikawa hawajafikiwa hata na moja. Na mwaka unaisha na bado tunasema Mungu yupo na tunasema Mungu ashukuriwe. So unafika mahali unauliza, nitamshukuru nini Mungu? Kwa sababu kuna mambo nilitazamia sikuyaona. Nitamshukuru nini Mungu niliomba sikujibiwa? Nitamshukuru Mungu nini na nilitazamia ama nimengojea na sijapata? Lakini elewa ya kwamba Biblia inasema kwamba mambo yote hutendeka kwa wema kwa wale ambao wampendao. Wameitwa na kuandaliwa kwa sababu ya kusudi lake. According to Romans chapter number 28, number 8 verse number 28, I think. Romans 8:28 inasema hivyo. Tusome hapa. Na twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wapendao, na katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Praise be to the Lord. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote yaliyo mazuri, yaliyo mabaya, yanatendeka kwa wema. Haleluya. Yanafanyika kwa wema pamoja na wale wampendao. Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao. Yaani ameyafanya kwa wema. Amekunyima lakini ni kwa uzuri wake. Amekupatia ni kwa uzuri wake. Amekuchelewesha ni kwa uzuri wake. Ni wema. Ukisoma NIV inasemaje? Bwana Yesu asifiwe sana. NIV. And we know that in all things God works for good of those who love him. He works for good. Anatenda kwa wema. Kumaanisha Mungu ni mzuri. Chochote anachofanya anafanya kwa uzuri. Akikunyima anakunyima kwa uzuri. Akikupatia anakupatia kwa uzuri. Akichelewesha anachelewesha kwa uzuri. Na lengo lake ni kwa sababu umempenda. Na kama nimempenda na Mungu ameninyima, basi ni mzuri. Kwa sababu uzuri wake katika huko kukunyima unaleta faida ya maisha yako yajayo. Uzuri wake kwa kule kukuchelewesha unaleta faida ya maisha yajayo. Uzuri wako kwa kile amechokupatia unaleta faida kwa maisha yajayo. So lazima tu acknowledge the goodness of God. Tusimfurahie Mungu kwa uzuri wake wakati tumepata ama tumejibiwa ama tumetendewa yale mambo tulitazamia. Tumshukuru Bwana kwa sababu hata kama hajatutendea bado abakie mzuri kwetu. Hata kama hajafanya bado tumtukuze. Kwa sababu gani? Yeye ni Mungu mzuri. Anafanya mambo yote kwa uzuri. Anatenda kila jambo kwa uzuri. So hata kama ulingojea mtoto na hujapata mwaka huu, jua ya kwamba bado Mungu ni mzuri, anastahili kutukuzwa. Kama ulingojea uponyaji na hujapata, elewa bado Mungu ni mzuri, anastahili kutukuzwa. Kama ulingojea kuolewa, kama ulingojea kazi, kama ulingojea promotion, lakini hayo mambo yote uliyachora hujayapata, nataka nikutie moyo, nikwambie the God ambaye ulikuwa unamngojea is still good. And he still perfecting things. He still do wonders. Bado anafanya mazuri, bado anafanya yaliyo mema, na bado anastahili kupewa utukufu. Na ndio maana tunastahili kumwelewa, tunastahili kumtukuza, tuelewe uzuri wake ni gani. Na ndio maana tuliona uzuri wake unaonekana kwa matendo aliyoyatenda. Na last week tuliongea tukasema ya kwamba kuna mambo Mungu ametutendea Kitu cha kwanza, uzuri wake, yeye ni Mungu wa rehema, ametusamehe. Tumeishi waasi, tumeishi wenye dhambi, lakini God ametusamehe. That is his goodness. Kwa hivyo huwezi ukasema sina jambo la kumwambia Mungu ni asante. Ni nini amenifanyia? Amekusamehe. Ungestahili hata uishi. Kuna mambo umefanya ni machukizo na sio yale alikuumbia. Umetembea kuanzia Januari mpaka leo tarehe 3. Ni tarehe 4 leo, mwezi wa 11. Labda ukipimwa katika mizani yako ya kiroho hakuna jambo lolote nzuri Mungu ameliona kwa maisha yako. Labda ukipimwa katika mizani ya kiroho, anapotazama anaona machukizo, lakini bado anabakia wa rehema kwa maisha yako. That's why bado amekupatia a chance, bado amekupatia uhai, bado amekupatia nafasi. You are still breathing, you are still alive, umelindwa. Kuna watu hawajafika hapo na mazuri waliofanya, lakini hawajafika mahali umefika, hawajafika tarehe umefika. Na si kwamba walikuwa wabaya kama wewe, si kwamba hawakurespond to the call of God kama vile labda hujarespond, lakini Bwana kwa uzuri wake ameitisha rehema kwa maisha yako. That's why amekusamehe. Tena jambo akakuongezea, baada ya kusamaha akakupatia wokovu. Ona uzuri ulio wake, akakupatia wokovu. Leo unaweza kuitwa mwana wa Mungu, unaweza ukaitwa binti wa Mungu, unaitanishwa na jina la Kristo. Kwa uzuri wake akabeba, akamtoa mwana wake wa pekee, ili dhambi yako, maovu yako yabebwe na Kristo, uonekane mwenye haki na haukufanya haki, uonekane unastahili na machoni mwa Bwana haukustahili, uonekane wewe ni mtu mzuri na ile hali hakuna uzuri umefanya. Na ndio maana akasema utaokolewa kwa neema, si kwa matendo mazuri uliyofanya, but you will still be saved. It is the goodness of God. Hallelujah. It is the goodness of God. Baada ya hapo akatukubali sote, akatukubali kama wanawake, kama watu wake. Elewa ya kwamba maandiko yanasema ya kwamba baada ya Adamu kuasi alitupwa nje ya shamba la Edeni, pakawekwa malaika, lakini akatuma mwanawake tena, tukakubaliwa kurudishwa katika kusudi la Mungu. So we are accepted. Kuna mambo tunayafanya hatuwezi kukubalika na macho ya mwanadamu, but in the eyes of the Lord we are accepted. Just imagine, Mungu anakukubali tu. Anakukubali kuitwa binti yake, wewe ni baba yake. Anakukubali tu uje unyoshe mkono useme Bwana nakutukuza. Anakubali sifa zako, anakubali maombi yako, anakubali matoleo yako, anakubali hata ibada zako. Kwa nini anakubali? It is God who is good. It is the goodness of God. Ni uzuri wa Mungu. Angalii makosa, angalii uovu, anasema anakukubali katika nyumba yake. Na ndio maana everybody is allowed to worship God. Anakubali kuja katika kiti cha enzi. Anasema pazia ikararuka, kila mtu akawa na uhuru wa kuja mbele za Bwana kumfanyia ibada. It's accepted to everyone. Why? Because of the mercies of God. So you have to acknowledge him. Na baada ya hapo akatupatia neema ya kufanya mambo tu. Niambia watu Mombasa, hata kuvuta pumzi, it is the grace of God. Kwa sababu kuna watu wamepewa pump za kuvuta pumzi, wanapushiwa kwa lazima wavute kwa sababu hawana uwezo. Kuna watu wamepewa vitu vya kusapoti hata sijui mioyo yao ipampu. Kuna mama nilimwombea kona mashini sijui hapa. Ilikuwa sijui ni hapa ama ni kwa moyo, sijui. Kwa moyo. Hiyo mashini ikizima basi moyo utashindwa kupiga. So iko pale na unakaa baada sijui miaka mingapi inaenda inabadilishwa. Ndio tena iendelee kupampa. Na sijui kama yuko nayo bado. Ako nayo? Eh? Ako nayo?
Alisema iko nayo, alisema ilikuwa ime expire ikatolewa, lakini haijatolewa, iko nayo na store.
Alikoko Ilikuwa ime expire, maana ilikuwa iki expire inatolewa inabadilishwa.
Ndiyo.
Na sasa ili expire lakini bado iko hapo na maisha yake yanaendelea vizuri.
Na iko hapo. Eh.
Na ingekuwa hawezi kutumia kuishi pasipo hiyo mashine. Sasa niambie, kama huyu mtu mashine ndio ilikuwa inampatia nguvu ya kuendelea, but the mercies of God zikakuja tu zikampatia uwezo wa kuvuta pumzi pasipo mashine. Kweli hakuna uzuri wa Mungu umeuona kwa maisha yako? Hakuna kitu cha thamani umeona Mungu amekufanyia, kando na yale umetarajia, kando na yale umekuwa ukiomba? Kwa sababu mwanadamu huwa anaangaliaga vile vitu ambavyo alitamani, yale maisha ambayo anataka, anatamani ya mahitaji yake, ndipo aone ya kwamba Mungu basi amefanya kitu. Lakini haoni ya kwamba kuna vitu hata wewe haujahusika, lakini Mungu amehusika. Na hivyo ndio tunastahili kumacknowledge Mungu, kuacknowledge uzuri wake, tukasema hakika Mungu ni mzuri. Tukasoma kitabu cha Luka mlango wa 18 mstari wa 19, Yesu mwenyewe anasema asiitwe mzuri, lakini mtu aliye mzuri peke yake ni Mungu. Haleluya. Tusome hapo Luke chapter number 19, 18, 18, 18, 19. Is it 18, 19? 18, 19, not 8. Why do you call me good? Yesu akawaambia, mbona unaniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ndiye Mungu. NIV imesema, why do you call me good? Jesus answered, no one is good except God alone. It's only God who is good. That's why we need to acknowledge the goodness of God in our life. Uzuri walio wa Mungu ulio ndani yake. Yesu akisema mambo hayo, kuna mambo Yesu mwenyewe hakuyaweza kuyafanya, lakini kwa sababu yalikuwa ni mapenzi ya Mungu, ndio maana akajiachilia kuyafanya. Ukimwona vile anaomba, anasema Bwana, ikiwezekana kikombe hichi uniondolee, lakini kama ni mapenzi yako itendeke. That means ya kwamba kama ingelikuwa ni mapenzi ya Kristo yakubalike, asingekubali kufa msalabani, kwa sababu jambo lile lilikuwa ni la uchungu, lilikuwa ni la mateso. Wewe unalaaniwa kwa dhambi hujaifanya, unahukumiwa kwa makosa ya mtu mwingine. Na ndio maana akalia akasema, Bwana, ikiwezekana kikombe hichi kiweze kuondolewa, lakini kama ni mapenzi yako unaweza kuyatenda. Na anafika mahali mpaka analia, anasema, Bwana, mbona umeniacha? Kumaanisha kwamba kuna utegemezi alikuwa ametegemea, lakini ule uchungu kamzidi kiwango kile, ameumia mpaka anasema, Bwana, mbona umeniacha? That's why anasema usiniite mzuri, because it's only God who is good. Na ndio maana tunastahili kusema we have to acknowledge the goodness of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tutambue uzuri wa Mungu kwa maisha yetu. Na tukaona Daudi vile anasema katika Psalms 34 verse number 8. Daudi imekuwa kama wimbo katika kinywa chake. 34 verse number 8. Anaiongea kama wimbo, anasemaje? Ama taste and see that the Lord is good. Blessed is the one who takes refuge in him. Kwa Kiswahili, onjeni muone ya kuwa Bwana ni mwema. Onjeni muone, taste and see. Anaposema taste and see, ni kupatia mfano wa Daudi, kwa sababu kuna mambo aliyajaribu akayaona, akauona wema wa Bwana kwa maisha yake kama Daudi, mtu aliyekuwa chini, aliyedharaulika, mpaka mwisho akawa mfalme, mpaka mwisho akanenwa katika maandiko. Leo tunaongeaga habari za Daudi, yale mambo alifanya, ule uzuri alitenda, vile alitembea na Mungu, vile Mungu alikuwa amempenda mpaka akasema kwamba aliyependeza moyo wake. Hata kama alikuwa Daudi kama mwanadamu, alibehave kama mwanadamu, kuna makosa alifanya, kuna vitu alitenda, lakini Mungu hakumwacha kwa sababu the goodness of God ilikuwa imekuwa applied kwa maisha ya Daudi. Na ndio maana katika makosa yake yote bado Mungu alimuonyesha rehema zake, bado Mungu alikuwa upande wake. That's why anasema njooni mumuone. Hallelujah. Praise be to the Lord. Kanisa lazima kufike mahali tuweze kumacknowledge Mungu kwa sababu ya yale mazuri ametufanyia kwa jamii zetu, Kwa watoto wetu, kwa kazi zetu, kwa ndoa zetu, kwa hata watu wetu, hata kwa ile kazi, kwa biashara. Mwacknowledge hata kwa sababu hata kama hukupata, mwambie Mungu ni asante kwa sababu bado niko na uhai. Just imagine akupatie kile unataka alafu aondoe uhai. Hata kile umetaka utakifanya na nini? Haleluya. Kile umetaka atakifanya na nini? Kama hajakunyima uhai, lakini kuna vitu umetamani na hujavipata bado, mtukuze kwa uzuri wake. Usilimit Mungu kumpatia utukufu kwa sababu ya vitu ulitamani haukupata. Usimwekee mipaka useme kwa nini hakuponya mme wangu, kwa nini hakuponya mke wangu, hakuponya baba yangu, hakuponya mama yangu, hakuniondolea yale matatizo, mwaka mzima nimeishi hivyo. Shukuru Bwana kwa sababu ya huo uhai, hiyo pumzi unayovuta, hizo rehema amekupatia, hiyo neema, uko na afya njema. Kweli umekosa vitu vya kuonekana, lakini vitu vya uhai viko ndani yako. Kila sehemu yako ya mwili iko na uzima. Kuna watu wako na vitu vile ambao unatafuta, lakini ndani yao hawana uhai. Wengine wako na magonjwa, wengine wako na cancer, wengine wako na liver problem, wengine wako na kidney problem, wengine ni blood problem, wengine ni mishipa, ni mifupa, wengine ni moyo kwenda mbio, pressure, sukari. Lakini wako na mali, wako na ufahari, wanakula kile wametamani, wanaishi mahali ambapo ni kwa kifahari, wamewekewa ma security, lakini wewe hauna security. Hata nyumba yako haina mlango, unafunika kagunia, lakini you have peace. Hakuna pressure iko kwako, hakuna sukari iko kwako, hakuna sijui diabetes nini, sijui kidney problem, sijui heart problem, sijui liver problem, blood problem. Wewe uko physical fit, hakuna hata kama maumivu. Lakini kuna watu wanalala kwa mattress, hata si mattress, ni kiupepo kimepuliziwa na maji ya kama mercury, ndo mattress ya kwake. Ukitaka kuipampu unaifinya inabakia warm, ukitaka white unaifinya, lakini huyo mtu maumivu mwili mzima. Wewe unalalia vimbao na kagunia na box lako, lakini ukiamka uko physical fit. Si umwambie Mungu thank you. Haleluya. Hiyo mbao unalalia hiyo box na naamka nikiwa sawa. Na kuna mwingine analalia kitanda cha 1.5 million, lakini akiamka ni maumivu tu, kujinyosha na kujifanyia na kubofabofwa. Kwa sababu gani? Miili inauma, hana amani, anaishi hana raha, na ako na vile vitu unatamani. Sasa unaweza ukamwambia Mungu, mbona umeninyima? Wewe ni Mungu aina gani? Hapana, kuna vitu Mungu ametenda, kuna uzuri amekuonyesha. Na ndio maana tulikamuona Mungu huyu ni Mungu ambaye asiye na ubaguzi. Hata Daudi anaendelea kusema Psalms 145 verse number 9. Psalms 145 verse number 9. Psalms 145 verse number 9. Anasema Bwana ni mwema kwa watu wote, na rehema zake ziko juu ya vyote alivyoviumba. Rehema zake ziko juu ya vyote. Yeye ni mwema kwa watu wote. Is good to everybody. Is good to ever. Is compassion on all that he has made. The Lord is good to all. He is compassion to all, on all he has made. Hallelujah. Na ndio maana tuliposoma katika kitabu cha Matthew verse number 5:45. Matthew 5:45. Sikia maandiko vile inasema. That you may be children of your Father in heaven. He causes his sun to rise on the evil and the good, and send rain on the righteous, on the righteous and the unrighteous. Kwa Kiswahili nasemaje? Ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni, maana yeye huangazia jua waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Yeye ni mzuri kwa wote. He show goodness to everyone. Ana show his goodness to everyone. Hata kwa waovu anaangaza jua. Na ndio maana unaweza ukapata kamganga ka kienyeji kanaota jua na muokovu anaota jua. Unaweza ukapata muuaji anaota jua na mpenda watu anaota jua. Na hilo jua lote linatoka kwa Mungu mmoja. Haeki kivuli ati huyu ni muasi Anasikia anataka kuota jua, alafu anamwekea kakivuli. Anasema we kwa sababu ya uovu sitakupatia ili mwangaza wa jua. We kwa sababu umeua watu, wakati nanyesha mvua shamba lako utapanda na litakauka, nitatenga mvua itakuwa inanyesha kwa jirani. Kwa sababu huyu jirani ni mwenye haki, mvua itampata. Na huyu jirani ambaye hana haki, wacha niondoe mvua. Mungu hayuko hivyo. God is a God who shows his goodness to everyone. Anaonyesha uzuri wake kwa kila mmoja. Na ndio maana tunaona ananyesha mvua kwa wasio haki na walio haki. Anamulika jua kwa wenye haki na wasio haki. Kwa nini anafanya mambo haya? Kwa sababu he shows his goodness. Yeye habagui. Na ndio maana haustahili kumlimit Mungu. Useme kwa nini sijatendewa? Kwa nini mimi sijaona mwaka mzima? Maisha ni yale yale. Yanaweza kuwa yale yale. Lakini kuna viwango Mungu ametenda kwa maisha yako katika siri. Na kuna mwingine amebadilishiwa maisha lakini ako na kilio. Analia na maumivu, ana vidonda vya moyo, pumzi hawezi kuivuta sawa. Anaishi kwa madawa, anaishi kwa matatizo, hajui ataondoka lini. Hata kuna wengine tayari. Sasa just imagine wewe uko hapa, unaweza kuwa uko sawa, una chochote, lakini hata hujaandika kawili. Lakini kuna mtu ako na kila kitu anaandika wewe, maana hajui ataondoka lini. Ana hofu, maisha yake ni hatari, anaweza akafa wakati wote. Lakini wewe hauna wasiwasi. Why? Kwa sababu there is a goodness of God inakumulikia. Na ndio maana uko na courage ya kwamba mimi sina wasiwasi, naweza nikaishi mpaka wakati ule Mungu amekusudia. Na you believe in God, unasema Mungu bado niko. Naambia watu kama kwamba mliongea na Mungu akakwambia utaondoka mapema. Hallelujah. It is the goodness of God. It is the goodness of God. Ni uzuri wa Mungu. Tukasoma Psalms 22 verse number 9. Tukaona Daudi vile anasema, may God give us grace. I declare may God give us grace. Anasema hivi, Psalms 22 verse number 9 and 10. Anasema, naam, wewe ndiye uliyenitoa tumboni, uliyenisalimisha matitini mwa mama yangu. Number 10. Kwako nilitupwa tangu tumboni, toka tumboni mwa mama yangu ndiwe Mungu wangu. Sema amina. So Daudi anasemaje? Anaanza mstari wa 9. Daudi anaongea alipotoka kwa tumbo la mama yake, Mungu alimweka kwa kifua cha mama yake. Kumaanisha alipokuwa ndani ya tumbo alikuwa anaprovidiwa na Mungu, na alipotoka bado akapewa mahali pa kupata provision. Haleluya. Sasa akaendelea akasema, anamtukuza Mungu. Anasema kwako nilipotupwa tangu tumboni, toka tumboni mwa mama yangu ndiwe Mungu. Anamtangaza uzuri uliokuwa Mungu alipokuwa wakati ule anapatikana na mpaka akaumbika katika tumbo. Mungu bado alikuwa kwa upande wa Daudi. Hajui mambo yoyote, hata mifupa haijaumbika kwa tumbo, hata viungo havijamalizika, bado ana acknowledge ya kwamba Mungu alikuwa pamoja na mimi. Mpaka masaa ameumbika katika viungo vya tumboni, amefanyika. Hata daktari akipima anaona skani, anasema huyu ni mtoto wa kiume, huyu ni mtoto wa kike. Mungu alikuwa pamoja na yeye. Na hivyo ndivyo tunastahili kumacknowledge Mungu, uzuri wake. Sote hapa sisi tumepita kama Daudi vile alivyopita. Tumeanza kama vile Daudi alivyoanza. Na tunaona tunamuiga Daudi. Tunasema Daudi anamuacknowledge Mungu tokea tumboni. Haangalii yale amekosa wakati huo, anaangalia mahali Mungu amemtoa na vile alivyotenda. Na ndio maana tunastahili kushuka na kuwa wanyenyekevu, tukijua ya kwamba it is only God ametusaidia mahali tumefika. Usiangalie urembo, usiangalie mali, usiangalie chochote ambacho kiko kwako, muangalie huyo Mungu. Na ndio maana wakati unamtukuza, mtukuze ukiwa umemaanisha. Kwa sababu kuna mambo ameyafanya. Angelitamani uzima ukiwa tumboni ungelizima. Angelitamani usizaliwe usingelizaliwa. Angelipanga hata uzaliwe uwe kipofu, uwe kiziwi, uwe bubu, usiwe na mikono, usiwe na miguu, uwe na vichwa vitatu, uwe na mikono saba. Angetaka ungefanyika. Angetaka uwe mnyama kwa tumbo ungelikuwa. Lakini kwa sababu ya uzuri wake akaamua kukuumba vile ulivyo.
Maana maandiko yanasema vitu vyake vyote ni vizuri. Hallelujah. Acknowledge the goodness of God. Praise be to the Lord. Acknowledge the goodness of God. Usione tu ni kawaida wapendwa. It's not about your strength. Si nguvu zako. Si uwezo wako. Kwa hivyo useme ati kwa sababu nimesoma ndio maana nimefika mahali nimefika. Kwa sababu ati nina bidii ndio maana ninauza. Kwa sababu nina bidii ndio maana nimebarikiwa. Kuna watu wana bidii na hawajafika mahali umefika. That means ya kwamba ni Mungu amehusika. Ni ule uzuri wa Mungu kwa maisha yako. So Daudi anamuacknowledge Mungu kuanzia tumboni. Bwana umekuwa mwema. You have been good to me since I was in my mother's womb. You have been good to me. Wewe umekuwa mzuri kwangu. Sasa kama Daudi huyu ni mfalme, hakuna kitu ambacho alikosa Daudi. Maana kuwa mfalme kumaanisha unatawala. A king, kuna territory umepewa kutawala. Haleluya. Kuna territory uko na uchumi wako. A king ako na currency yake. A king ako na uchumi wake. Ni kama taifa, territory ya king, kama vile ukiona kuliona Queen Charles, sasa ni Queen Charles London. Mahali alipo, yani inaonekana kama kadunia fulani, another nation, na ni territory tu. Sasa Daudi alikuwa ni mfalme, hakuna kitu amekosa, anaheshimiwa kwake watu wanapoishi. Hata tukiangalia tu kwa ulimwengu wa kimwili, tuone tu Queen Charles ama Queen yule Queen alikuwa anaitwa nani, Elizabeth, na huyu King Charles sasa yuko. Angalia yale maandalizi alikuwa anakaa, ile jengo alikuwa anaishi, vile katika territory yake unaweza ukafikiri ni kijiji na ni wafanyikazi wako pale, wale ambao wanamserve wako specialist, wamesomea kumserve, kumpikia chakula chake, na wanavaa uniform every moment, na parade inakuaga kila saa, akipita hata akienda kuota jua ni parade, watu wana parade. Anakuaga ever smart, kila siku anavaaga nguo mpya na nguo zake ni very expensive. Chakula kikipikwa breakfast unaweza fikiri ni supper ama ni buffet ya watu, na ni breakfast. Na vile na kila mfanyikazi atakula. Lunch maandalizi, yani chakula kinapikwaga. Hakuna siku kutakuwa kwa king, maana huwa anatembelewaga na wageni. Na wale wageni wanaotembeleaga si mgeni mmoja, ni wageni ambao ni wa kiheshima. So kwa queen ama kwa king lazima kuwe kunapikwa. Sasa huyu ni Daudi, alifika hiyo level. Alikuwa na territory as a king. Alafu Daudi anasema anamuacknowledge Mungu. Kwa utajiri wote alikuwa nao, bado anamuacknowledge Mungu. Ni nini umemfikia Daudi ushindwe kumacknowledge Mungu? Daudi as a king, mpaka anaandikwa historia. Wewe hata hatuna historia hata mzee wa kijiji kwako. Lakini Daudi ako na historia mpaka kwa Biblia. Machoni mwa Mungu anamuacknowledge Mungu. Alafu sisi tushindwe kumacknowledge. Ni kiburi cha aina gani ambayo mwanadamu anaweza kuwa nacho? Aseme tu mimi sitamtukuza Mungu. Mimi siwezi kumtukuza Mungu. Ni mtukuzi wa aina gani? Lakini angalia mfalme, hakuna kitu amekosa. Sila anamtukuza Mungu. Maisha yale anataka, analindwa, amejengewa ufahari, bado anamwambia Mungu nilikuwa na wewe kutoka tumboni. Nataka uangalie haya mambo, alafu ndipo unapoanza kumtukuza Mungu. Mtukuze ukiwa umemaanisha, wapendwa. Don't ignore whatever God has done unto you. Usiignore the goodness of God. Angalia maisha yako, hata kusikia ni nini kimewekwa kwa masikio mpaka hata mtu akiongea unasikia. Ni nini kimewekwa kwa kinywa chako mpaka unaongea unatoa sauti? Kwani wewe ni speaker? Ni nini kimewekwa? Ukiongea tu watu wanaanza kusikia. Ni nini kimewekwa kwa macho ukiangalia unaona? Ni mfumo wa aina gani? Na huyu Mungu tunaambiwa ametengeneza mambo hayo yote kwa udongo. Sasa huu udongo ameweka system gani mpaka unaona? Mbona hapa sioni?
Mbona kwa kichwa sioni, mbona kwa mkono sioni? Lakini hako kadude tu kimeumbwa na mate. Ni the same udongo, lakini ameumodify na chemical, sijui ni chemical, sijui ni system gani aliiweka akatengeneza kajicho. Sijui the same mchanga aliyotengeneza akaweka kwa shikio, hata mtu akiongea anasikia. The same mchanga akitengeneza ngozi, ukiifinya inabongea. Na the same mchanga ametengeneza meno, ukiyafinya yabonyei. Na yako na rangi nyeupe. The same mchanga ametengeneza nywele zinakuwa nyeusi na zinameaga, unakata alafu zinamea. Nani wanazitiliaga mbolea kwa kichwa? Zinamea tu. Zinamea tu. Alafu ziko na umri, zikifika zinabadilika zenyewe. Nataka uone the goodness of God. The goodness of God. Ameweka system kwa mwili. Ikifika masaa tu unasikia usingizi unalala. Na ikifika masaa unaamka mwenyewe. Unasikia tu usingizi umekatika. Unafungua tu macho mwenyewe ba. Na alafu kitu ya kushangaza, anakupatiaga masaa za kulala. Usiku ukiingia tu unasikia usingizi unakuja. Alafu kukianza kukucha usingizi umeisha kwa mwili. Unaamka mwenyewe. Nani amewekaga system kwa mwili ya kufanya mambo kama hayo kwa mwili? Mimi nataka kuonyesha wakati Mungu anakuambia mu acknowledge, fikiria hayo mambo. Ameweka ka system ka kiujiuji tu kwa kichwa chako kinaitwa ubongo. Mwanadamu ndo alikipatia jina kwa yale mamlaka alipewa. Acha kinafanya ufikirie. Kiuji kinafanya ufikirie. Kiuji kiko ndani ya kichwa kinafanya hata usisahau mambo. Sio kama mnanielewa? Ama unangoja pastor utaniombea saa ngapi? Nataka uelewe haya mambo. Kwanza ndo wakati unamuacknowledge Mungu, muacknowledge ukiwa umemaanisha. Kiubongo kiko ndani tu, lakini nikikukumbusha, nikikuuliza mambo ya 2027, mambo ya 2020 unayakumbuka. Nakumbuka. Nini kimekumbusha? Ni hichi kiudongo kimekorogwa koroga. Na hakikaukagi. Kiko tu uji uji hapa. Just imagine kiko pale. Nani anakifanya kisikauke? Hata utingishe kichwa vipi, kimestahimili hapo hapo. Hey. Haleluya. Jamani, simuangalie uzuri wa Mungu. Siuangalie uzuri wa Mungu. Ameweka kidude kinaitwa heart, moyo. Una pump wenyewe pa. Pa. Uko na mishipa tu inapeleka damu, unapitisha, unarudisha. Nani ana supervise hizo vitu? Ameweka kitu kinaitwa figo, sijui kinasafisha damu. Ameweka sijui maini. Ameweka utumbo. Akaweka acid kwa mwili. Hii acid hata ukakula mifupa, ikigusa ile mifupa, ile mifupa inakorogeka, inakuwa uji, mwisho inakuwa waste. Sasa uangalie, unakula chakula, hata ukakula chakula sijui cha rangi gani, kinaenda kinamiminiwa hiyo acid, na inakoroga ile acid, inaisagasaga na utumbo wako hausagiki. Hiyo acid inasaga chakula, lakini utumbo haisagiki. Na unakaa tu mwenyewe unajisikia kwenda choo. Nani amesababisha uende kama si Mungu? Mimi nataka muone huyo Mungu. Alafu ukianza kumacknowledge, una acknowledge. Usiangalie vitu vya kuonekana nje wapendwa. Hata vile vitu ulitamani, vile vitu uliomba ukakosa. Angalia vile vitu amekutendea hata hukuviomba. Haukuvijua, amekupatia kama zawadi. Kwa uzuri wake tu akaamua kusema huyu mtu acha nimshangaze. Nimpatie sehemu fulani ya mwili, nimpatie viungo katika mwili vyake. Unaweza ukajisikia ukakunja, nani anakunja mkono? Nani anasababisha huo mkono kunjike? Huu mkono unakunjikaga. Ni nini? Ni nafsi gani zimekaa hapo? Na hapa ni joints au achilianagi, unabeba vitu umeshikana, mguu unakunja, kiuno unakunja, ati ni mifupa migongo imeunganwa tu, vifupa vimewekwa vikatengeneza mgongo. Unaweza ukaukunja na usivunjike, na unaweza ukasimama, unaweza ukaamua kutimua mbio ukaanguka tu na ukaamka tu ukiwa mzima. Nani amesababisha hivi viungo vyote? Ati kuna mfupa ndani, na huu mfupa umetengenezwa na nyama, na hii nyama imefunikwa na ngozi, alafu kuna damu. Hii damu nani anaiwekaga? Hakuna siku imekauka. Na ndio maana ikikauka ni ya mashetani amekausha, lakini wewe mwenyewe unaishigi tu. Enemy of God ndo anakujaga kukausha hiyo damu, lakini wewe uko tu. Mpaka wengine wanaambiwa mko na damu nyingi.
Nani ameiongeza kwa mwili? Mnaona uzuri wa Mungu, lakini ama wewe unaona kile ambacho hajakutendea mwaka huu, lakini umesahau kile ambacho amekifanya kwa maisha yako, yale ambayo ameyatenda kwa maisha yako, ambaye ni mambo ya kukushangaza. Na ndio maana Daudi anasema anamtukuza Mungu Daudi. Yet you brought me out of the womb. You made me trust in you, even at my mother's breast. Tuweke ni ya Kiswahili. Sikia vile anasema ya Kiswahili. Naam, wewe ndiwe uliyenitoa tumboni, uliyenisalimisha kwa matiti ya mama yangu. Tuendelee 10. Kwako nilipotupa tumboni, toka tumboni mwa mama yangu, ndiwe Mungu wangu. Yaani ameelewa it is God amehusika kwa maisha. Si mimi kama mfalme, ni Mungu amehusika. Na ndio maana tunaposoma Psalms 107 verse number 8. Psalms 107 verse number 8. Nataka ingie kwa moyo wako, uisikie ndio ujue God is good. Namshukuru Bwana kwa fadhili zake na maajabu yake kwa wanadamu. Anamshukuru Bwana kwa fadhili zake na maajabu yake kwa wanadamu. Anamshukuru Mungu. Is thanking God. And we have to thank God. God is very concerned ya sisi kumshukuru, kumacknowledge. Ako very concerned. Lakini sisi tuko concerned na kile kitu atatutendea, yale mambo atatutendea. Lakini Mungu yuko concerned na vile vitu ambavyo tutamuacknowledge navyo. Na ndio maana tukisoma Luke, tukianzia hapo kitabu cha Luke chapter number 17:15. Chapter number 17:15 inasema hivi: na mmoja wa alipoona kwamba amepona, alirudi huko akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawa kuwa hawakutakaswa wote 10, wale 9 wako wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Tuendelee. Akamwambia, inuka, nenda zako, imani yako imekuokoa. God is very concerned na nini? Na kile ambacho unarudisha utukufu kuliko hitaji la maisha yako. Anaangalia sana baada ya kutendewa ni nini unamfanyia Mungu. Do you acknowledge his goodness? Ama wewe yuko after? Maana we are in a generation, we are seeking things of God, but we are not seeking to glorify God. Kuna tofauti ya kutafuta vitu vya Mungu na kutafuta utukufu wa Mungu, kukurudisha utukufu wa Mungu. Maana Mungu anataka kurudishia utukufu. Anasema mimi ni Mungu mwenye wivu. Anasema sigawanyi utukufu wangu na Mungu mwingine wala miungu mingine. He does not share his glory with other gods. He's a God who is jealous. Anapojitambulisha kwamba yeye ni mwenye wivu, that means ya kwamba anapendaga glory. Kama utataka kuwa rafiki ya Mungu ni kumpatia glory yake. Yale amekutendea unamrudishia utukufu. Sasa hawa walikuwa ni wenye ukoma wanne, 10. Waliita waponywe, waponywe. Na Yesu akawaponya akamwambia nendeni mkajionyeshe, maana mmetakasika. So walipokuwa wakaenda wakatakasika, mmoja wao katika wale 10 akaona ya kwamba mimi nimetakasika. Hakuendelea na safari, alirudi tena kwake. Akarudi akalala kifudifudi. Amekuja kumshukuru Mungu. Maandiko yanasema kwamba akamwambia inuka, akamuuliza. Hakumuuliza kwamba ati oh, umekuja, asante umekuja. Kitu alichouliza, aliuliza, je, kwani hao kenda hawajaponwa na wako wapi? Wewe peke yako ndio umekuja kumshukuru. Anauliza wale wengine baada ya kuuliza huyu aliyekuja, kwa sababu yuko concern na kupata utukufu kwa yale Mungu ametenda kuliko yale ambao umeyaona. Anataka apate utukufu.
Na hiyo ndio tunastahili kufanya. At the end, wakati tunaelekea mwisho wa mwaka, ni nini unamtukuza nacho Mungu? Kwa mwaka mzima Mungu amekufanyia. The whole year Mungu amekutendea. Ni kweli kuna mambo hujayapata, lakini je, huo uhai kuna mahali umelipiwa? Nikupatia ushuhuda, wakati wa corona kuna mtu mmoja alikuwa very billionaire, alikuwa ni billionaire wa Italy. Akashikwa na corona, akapelekwa hospitalini, akawekewa oxygen, akakaa only 1 week kwa oxygen. Alipopona baada ya wiki moja, akaletewa bili, alipe bili, akashangaa, akamaka mpaka daktari wakamwambia, si lazima ulipe cash, unaweza ukalipa polepole. Akaambia mimi sishangai kwa sababu ya bili, kwa sababu pesa hii nitakulipa tu sasa. Kitu nashangaa, hii miaka yote nimekaa mpaka leo, je, Mungu akinitisha hiyo kodi ya ile pumzi nimevuta nilipe, nitaitoa wapi? Kama wiki moja imekosi pesa hizi na hii miaka yote nimekaa, angesema analipisha, ningeweza kulipa kweli? Anashangaa, only 1 week nalipa pesa hii na hii miaka nimekaa pasipo kulipishwa na Mungu. Angelikuwa analipisha ingelikuwaje? Hiyo inaonyesha kwamba we have to acknowledge God. Kwa sababu hata hii pumzi tunavuta ni Mungu amepeana. Na hakuna siku umeletewa bill kama vile unaletewa ya maji ama ya stima. Hakuna siku umelipia pumzi yako hati KRA ukasema wewe unavuta kiwango fulani, kwa hivyo ukatwe ushuru. Wewe unavutaga empty tu. Sasa kama unavutaga empty hivyo, why don't you acknowledge God? Kumwambia God, I thank you. The whole year from January, February, March, April, May, mpaka sasa November, I'm still breathing. Na hakuna siku nimeletewa bill, nimevuta pumzi pressure kiwango hichi na stahili kulipa hichi, navuta bure. Hakuna siku umeletewa bill umesema wewe umekanyaga ardhi ya watu, unastahili kulipa ule uzito umepeana katika ardhi. Mungu amekupatia grace, favor. Why don't we acknowledge God? Sema amen. Sema tena amen. So Biblia inasema wakamuuliza wale tisa wako wapi? Ni wapi wameenda? Kwa sababu wewe ndio umekuja, wako wapi? Sasa akaendelea akasema, sikiza 18. Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila yule mgeni? Hawakuonekana. Na ndivyo Mungu anaangaliaga sasa. Hakuna siku watu wanakuja kurudi kwa Mungu kumwambia Bwana ulinitendea haya, Bwana umenifanya hivi. Lakini watu wanapoenda kwa Bwana wanapeleka mahitaji. Na ni vizuri sana, maana amesema njooni kwangu nyinyi mliolemewa na mizigo. Afadhali kuleta mahitaji kwa Bwana kuliko kupeleka kwa mganga. Lakini baada ya kuleta kwa Bwana, ukishatendewa, utukufu unapeleka wapi? Kwa sababu vile ulivyoleta mahitaji kwa Bwana, utukufu pia unastahili kuleta kwa Bwana. Vile ulivyoleta shida zako kwa Bwana, hivyo ndivyo unastahili kuleta utukufu kwa Bwana. Vile ulivyomlilia Mungu, Bwana nitendee mambo fulani, hivyo ndivyo unastahili kuja kumlilia Mungu, Bwana nimepokea mambo fulani, asante kwa huo umbali. Sasa anasema wale kenda hawakuja. Na ndio maana nikakwambia katika watu 10 dunia nzima, watu 10 10 10 10 10 10, mtu mmoja ndio huwa ana acknowledge Mungu. Hata kanisani ndio acknowledgement yake inagusaga uwepo wa Bwana. Most of them wanafanyaga na familiarity, na mazoea na ukawaida. Anaweza kuwa na bidii ya kufunga na kuomba hata siku 5 kwa sababu anaombea shamba yake, kwa sababu anaombea hitaji la uponyaji, lakini hawezi akafunga hata siku moja kwa sababu ya kumshukuru Mungu. Anasema si nimepata, nifunge ya nini? Wacheni niwaambie, hata kufunga si kufunga tu kwa kuitisha, kuna kufunga pia kwa kumshukuru Mungu. Just fasting and praying, thanking God for whatever he's done. He has done unto us. That's why nimekwambia from next week, kuanzia Monday mpaka 3 weeks zipite, 21 days tutakuwa katika presence ya Mungu tukimwambia God, I thank you. Thank you for our health. Thank you for our blood systems. Thank you for our bones, marrows, katika miili mzima. Tutamshukuru Mungu kuanzia tumboni vile tulikaa. Mahali ulipokuwa kwa tumbo miezi 9 haujijui, lakini Mungu yuko pamoja na wewe. Have you ever thanked God? Tumwambie Mungu asante hata kwa kabila tulizotokea. Ile kabila ulitokea, have you ever thanked God? Kumwambia Mungu asante kwa kuniumba mimi Mgiriama. Asante kwa kuniumba mimi Mkikuyu. Asante kwa kuniumba mimi Mjaluo. Asante kwa sababu ya kunitoa Ukambani. Maana Mungu alikuwa na mipango, ndio maana ukazaliwa ukiwa Mkamba. Ndio maana ukazaliwa ukiwa Mjaluo. Ndio maana ukazaliwa ukiwa nani? Mkikuyu. Ukazaliwa ukiwa Mgiriama. Ukazaliwa sijui ukiwa Mkisii. Unastahili kumacknowledge Mungu. Hatumshukuru Mungu kwa sababu ya vitu vya kuonekana. Tunamshukuru Mungu hata kwa vile vitu alitenda kabla hatujaumbwa. Kumwambia Mungu ni asante kwa hata familia niliyotokea. Maana there are many believers, hata ukimuuliza familia kwako anakuambia hata mimi familia, anakuchenga chenga, maana acknowledge Mungu kwa hiyo familia. Yeye anatamani aitanishwe na familia nyingine. Mungu alikutoa kwa hiyo familia hata kama haina kitu, hata kama haijasoma, hata kama haijulikani, wako na ufukara. Katika huo huo ufukara Mungu alionyesha wema wake, ukazaliwa hapo. Haleluya. Na ukazaliwa hapo, leo uko mahali umefika. Why don't you acknowledge God kwa mahali nimetoka? Umwambie Mungu asante kwa baba yangu. Asante kwa mama yangu kukutana na baba yangu. Asante Mungu ukawaruhusu hata mimi walipokutana nikapatikana na nikaishi kwa tumbo la mama yangu kwa miezi 9. Hakuna mtu aliwaza kutoa. Mimi sikutolewa, mama hakuwaza kunitoa, baba hakuwaza kunitoa, hakunikataa, alinikubali. Aliponikubali nikazaliwa. Na nilipozaliwa nikatokea. Mama hakukataa kuninyonyesha. Sikuwa najielewa, lakini Mungu ulimsaidia mama akaninyonyesha. Na nikawa mtu mzima, ukamsaidia baba akatafuta school fee. Nikaanza kindergarten. Nikaanza kusoma sijui ni nursery ile. Wakati wote tulikuwa tunaziita nini? Nursery. Siku hizi ndo zinaitwa PP1. Ni PP1 ama PP nini? Play group. Masomo ya siku. Sasa wale wa kushukuru kuhusu pipi, unashukuru kuhusu pipi. Na wewe wa kushukuru kuhusu nursery, unashukuru. Mungu ukanipatia neema ya kusoma nursery. Hata kama ulisoma miaka 3 hiyo nursery, mwambie Mungu ni asante kwa kurudia rudia, kwa sababu alikuwa na sababu. Nikwambia yote hutendeka kwa wema kwa wale wampendao Mungu wao. Usitarajie mazuri peke yake. Na ndio maana Ayubu alikuwa na ufunuo. Anamwambia mke wake, kwani mema peke yake ndio yatufanye tumshukuru Mungu? Alafu mabaya akija tumkwaze, tumkufuru. Tutampa Mungu utukufu kwa mema na kwa mazuri. Uende tu mwambie Bwana asante kwa kuniruhusu nikaenda shuleni. Hata kama uliachia standard 1, mshukuru Mungu. Angalia uliachia standard 1 lakini mpaka leo bado uko na kazi yako, uko na biashara yako, unakula, unakunywa, wewe si mgonjwa na uliachia standard 1. Masomo hayakukulimit kuwa vile umekuwa. Na wewe uliyesoma mwambie ni asante kwa wale ambaye tulisoma na wao. Ukanipatia walimu wakanifundisha. Mungu, kuna mambo tujawahi shukuru Mungu. Sisi tunaangaliaga yale ya chini, yale ya hapa. Oh Bwana asante kwa ile nyumba nimejenga, asante kwa ile kazi nafanya, asante kwa ile biashara. Lakini hakuna siku umemwambia Mungu asante hata kwa sababu ya kunikutanisha na yule mwalimu wa hesabu. Alinitoa ujinga nikajua 1 + 1 ni 2. Sasa hii naweza nikahesabu. Asante kwa yule mwalimu alinifundisha kuandika hata jina yangu. You have never thanked God for that. Maana it is the grace of God kukusaidia. Kuna watu wanapelekwa shuleni na hata hawajui kuandika hata majina. Lakini Mungu alikupatia akili ukaweza kusikia kwa huyo mwalimu. Asante kwa zile position, hata kama uko unakaa mkia. Ulikuwa mkia lakini kwa macho ya Mungu wewe si mkia. Uko na utukufu wake. Na ndio maana bado Mungu anakupenda. Thank God for that. Hello. Ukakua kuwa Mungu akakusaidia, ukapata mume ukaolewa, ukapata mke ukaoa, na wewe ukaanzisha familia. Have you ever thanked God for that? Maana Daudi anatufundisha, anaanza kumacknowledge Mungu kuanzia tumboni. Akiwa kwa tumbo, anasema siku ile nilitupwa kwa tumbo. Yaani ina maana wakati ule mama yake na baba yake walipokutana. Siku ile nilitupwa kwa tumbo, mbegu za Daudi zilipotupwa kwa tumbo mpaka zikafomika, akawa Daudi Mungu ulikuwa pamoja na mimi. Sasa wakati tunapoenda kumshukuru Bwana, hatumshukuru tu kwa sababu ya mambo tumeona. Lazima tuzame katika kilindi. Shukuru Bwana kwa maisha yako, kwa mwili wako, kwa maisha yako. Hata lile jina ulipewa, acknowledge Mungu. Ulisababisha niitwe hivyo. Na ndio maana halitawahi ondolewa. Hata ukiondoka, watu watasema huu ni mwili wa fulani. Mbona hawabadilishi jina? Watakuongezea tu marehemu fulani ama hayati fulani ama mkufi fulani ama wasemagi hivyo. Haleluya. Lakini jina lako halitaondolewa. Shukuru Mungu kwa sababu ya hilo jina. Ulipewa ukaitwa James, ukaitwa sijui nani, ukaitwa fulani, ukaitwa fulani. Just thank God for that. Why? Alafu mshukuru Bwana. Just acknowledge him. Hata kama ulikuwa mgonjwa ukalazwa, mwambie Bwana ni asante. Turudi pale 18, nini? Romans chapter 8 verse number 28. Useme kwa nini pastor anataka nishukuru kwa sababu ati niko kwa mgonjwa, nishukurie nini? Na mimi niko kwa mgonjwa. Nasi twajua kuwa katika mambo yote. Umenielewa? Haya mambo yote kuna mazuri na kuna mabaya. Katika mambo yote yaliyo mazuri, yaliyo mabaya, Mungu anafanya nini? Mungu hufanya kazi pamoja na waliompenda katika kuwapa mema. Katika hayo hayo mabaya, hayo magonjwa, Mungu aliyafanya kazi na wewe ili akupe mema. Ndio maana unastahili kumwambia asante, nililazwa lakini nilitoka nikiwa mzima. Na kuna mwingine alilazwa hicho hicho kitanda na hakuamka. Kuna kitu tunapata wapendwa. Kuna mambo tutamfanyia Mungu. Tusifanye kwa sababu Mungu alikutendea. Fanya hata yale ulikosa. Mwambie Mungu ni asante. Mungu anapenda sifa, anapenda kuinuliwa. Kama kuna kitu kinaweza kukusababisha Mungu akae karibu na wewe, just acknowledge him. Glorify him. Penda kuja mbele zake. Anauliza, na wale kenda wako wapi? Alafu angalia hiyo sentence mwisho vile inamalizia. Hapo Luka. Angalia vile inamalizia. Luke chapter number 17, 18, 17, 18. Sikia vile inamalizia. 19, 10, 19. 19. Akamwambia, inuka, enda zako, imani yako imekuokoa. Imani yako imekuokoa. Alafu turudi tena huku nyuma, turudi 17. Turudi 17 hapa. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10, wale 9 hawakutakaswa. Kwani hawakutakaswa? Kumaanisha aliporudi alikuwa ametakasika. Alikuwa amepona yani. Haleluya. Aliporudi alirudi kwa sababu nakuja kumshukuru kwa sababu nimeponywa. Na alipofika wakati ameshukuru, alitoka pale akiwa anaenda kwake wakati ameokolewa. Sasa ni mambo mawili tofauti. Kuna kuponywa na kuna kuokolewa. Si kama utanielewa hapo. Kuna kuponywa na kuna kuokolewa. Kuna watu tuko kanisani tuliponywa. Tuliponywa magonjwa, tuliponywa kibiashara, tuliponywa kwa familia, tuliponywa tu kwa mahitaji, lakini hatujaokolewa. Uponyaji ukiingia kwako, kuna possibility tena kurudiwa. Na ndio maana unakuta most of the believers wakati wametendewa, baada ya masiku shida ile tena inawarudia. Kwa sababu ni kuponywa, aliponywa lakini hawakuokolewa. Na ili niingie katika kiwango cha kuokolewa ni kiwango cha kumshukuru Mungu. Kile alichoniponya sasa nakuja kumshukuru. Na baada ya kushukuriwa kunapigwa muhuri ya kwamba umeshaokolewa, kumaanisha shida hiyo haitawahi kurudia tena. Mambo hayo hautayaona tena. Kuombewa kupona si tatizo. Kuombewa kupata kazi si tatizo. Lakini ili kazi ile idumu milele, ili uponyaji ule udumu milele, ili maisha yale yaweze kuwa na msimamo, Zaidi yalete faida kwa wengine, lazima yaokolewe. Na nini kitatuokoa? Ni kumshukuru Bwana, ku acknowledge mahali Mungu ametufika. Na ndio maana kuna mtu anaweza akainuka lakini akashuka, kwa sababu alipoinuka alisahau kumglorify Mungu, akamea kiburi. Maana kutoshukuru ni saini ya pride, na maandiko yanasema kuanguka kwa mtu huanza na kiburi. Kama kuna kitu Mungu anapenda ni humility, na kama kuna kitu anachukia kwa maisha ni pride. Hallelujah. Praise be to the Lord. May God give you grace unapoenda kazini. I cover you by the precious blood of Jesus, and I speak the presence and the grace and the breath of life to be upon you. Jesus, may you give her whatever she needs for her life. Take it. God preservation in Jesus' name. Enda na amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise be to the Lord. So kuna watu wameponywa lakini hawajaokolewa. Ndio maana shida ile itakurudia. Matatizo yale yatakuja tena. Maana wewe uliponywa tu. Sikia, Yesu Kristo aliitisha mikate mingapi na samaki wangapi kwa mtoto? Mikate mitano na samaki wawili. Aliwaitisha mikate mingapi? Samaki wawili na mikate mitano. Nisaidie na vitu vitano hapa, nikuonyeshe kwa kitu. Hizo hizo Biblia, niongezee nyingine. Niongezee nyingine. Hizo ni ngapi? Hizi ni vitu vingapi? Tano. Aliitisha. Alipoitisha alifanya nini? Nishikie microphone kuonyesha. Alipoitisha hakuziombea. Ati Baba wewe uliye mbinguni, naomba hii mikate irudi mingi na samaki wa wingi. Aliitisha akasema, Baba nakushukuru. Nakushukuru. Aliposhukuru akarudisha. Aliporudisha kwao, Biblia inasema kwamba watu waume 5,000. Hakupatiana hesabu ya watoto, hakuhesabu hesabu ya wamama. Only wazee peke yake walihesabika kuwa 5,000. Lakini wamama walikuwa zaidi na watoto. Kawaida mahali popote, hata hapa wamama ndio wengi, si ni kweli? Sasa niambie, kumaanisha walikuwa wengi kuliko hata wazee. Sasa wazee ndio wakafikiwa kwa 5,000. Baada ya kushukuru, aliporudisha wazee 5,000 pamoja na ile idadi ya wamama na vijana walikula na wakabakisha vikapu 10 na ngapi? 12 vikiwa vimejaa. Nguvu ya kushukuru. Pakawa na uokovu, hakutakuwa na njaa tena. Kwa nini tunashindwa kupanuka na kuongezeka? We don't have the grace to acknowledge God. Na ndio maana unakuta ukifika ukipanywa kamuujiza kadogo kanakwamiaga hapo, hauendi tena mbele, kwa sababu haukuja kushukuru Mungu uweze kumultiply. Kwa hiyo unaona kushukuru Mungu ni kama waste of time, lakini kuitisha ndo kitu cha maana. It's not about that. Kama kuna kitu Mungu anathamini zaidi ni kushukuru. Na ndio maana hata maombi, Yesu Kristo alipofundisha wanafunzi wake alianza na kushukuru. Aliwaambia, mkiomba ombeni Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Kwa sababu anajua power ya kushukuru. Daudi anasema, uingiapo malangoni mwa Mungu na sifa moyoni na ibada ya kumshukuru. Kwa sababu anajua kushukuru ndio password ya kufungua, ndio funguo za kuingia katika multiplication, ndio funguo za kuingia katika wingi. Na ndio maana alipochukua alishukuru. Alipoenda kaburini kwa Lazaro hakuomba, alisema Bwana nakushukuru maana nilikuomba. Akamuita Lazaro, toka. Power ya nguvu ya kushukuru inaletaga hata ufufuo wa maisha ya watu. Inaletaga ufufuo hata vitu vilivyoondoka kwa maisha yako. Hallelujah. Praise be to the Lord. So kanisa tukielewa nguvu ya kushukuru, nguvu ya kumacknowledge Mungu kwa yale mambo mazuri ametufanyia, tusiangalie vile vitu vya kuonekana. Tusiangalie yale umeomba na umekosa, yale ulitarajia 2025 hujapata. Wacha kuangalia hayo, angalia ule uzuri Mungu amekuwa nao na wewe. Angalia ule uzuri, nimekwambia uzuri wa kwanza ametusamehe. Hakuna mwenye haki katika dunia nzima, lakini kwa rehema za Mungu tumehesabika mwenye haki. Ametupatia kipawa cha wokovu bure. Hakuna bidii awaye yoyote. Sote tukaungana hapa na tufanye jambo, tuseme hili jambo litatuokoa, ni kazi bure.
Maana si kwa bidii, ni neema. Ametupatia neema ya wokovu. It is the goodness of God. Ametukubali kufanyika wana na watoto wa Mungu. The goodness of God. Ametuonyesha rehema zake na kutupokea na kutupatia uwezo ndani yetu. Uwezo wa kufanya mambo, uwezo wa kuongea, uwezo wa kuona, uwezo wa kusikia, uwezo wa kutembea. Huo ni uwezo umetokana na Mungu. Kuna watu ni walemavu hawezi kutembea. We mwili wako wote haujakufa ganzi. It is the enablement of God. Ni uwezo wa Mungu ameweka ndani yako. Uko na feelings za mwili, unaweza kufeel kitu fulani, unaweza. Ulimi ni kinyama tu kimewekwa, lakini kinashangaza. Ukikula chumvi unasikia hii ni chumvi. Ukila pilipili unasikia hii ni pilipili. Ukila sukari unasikia. We ni nini, ni system gani imewekwa kwa ulimi? Kiwango kile ukitest unasikia chumvi, unasikia pilipili, unasikia sijui sukari, unasikia sijui kuoza, unasikia utamu. Ni nini kimewekwa kwa ulimi? Kama si huyu Mungu akihusika. Mpaka unasema hii mboga umezidisha chumvi. Hii umeinyima chumvi. Chai hii leo ina sukari sana. Hii haina sukari, ni duvet. Hello? Ni nini, ni system gani imewekwa kwa ulimi? Ndio useme ya kwamba ati Mungu hajanitendea. Sioni jambo lolote la kumwambia Mungu ni asante. Sioni maana yote ya kumacknowledge Mungu mimi. Sioni uzuri wote wa Mungu. Ni matatizo kwa ndoa. Nimeishi magonjwa mwaka mzima. Hayo magonjwa, kuna siku Mungu amekuzuia kukula. Kuna siku Mungu amekuzuia kuvuta pumzi. Kuna siku Mungu amekuzuia kuongea. Kuna siku amekuzuia hata kuona kwa macho ama kusikia. Mungu amekuwa mzuri kwa yote. Kweli kulikoko na magonjwa, lakini God has given it. May God give you grace unapoenda kazini. Kuna wale tumetakasika. It was the goodness of God. Kuna wale tumeombewa hatujapona. Haimaanishi kwamba Mungu si mzuri. Hello? Hello? Are we ready to acknowledge God? And how can we, number, naongea point moja. How can we acknowledge God? Ni jinsi gani tunaweza kumacknowledge Mungu? By praising him, kwa kumsifu. Lazima tumsifu Mungu. Namba 2, lazima tuwe na test. Hiyo nitaongea labda on Thursday kwa undani. Nitaongea kuhusu the mystery of thanksgiving. Labda lazima tumpraise Mungu, kumpatia sifa. Wana wa Israeli walipovuka bahari ya Shamu, kitu cha kwanza Mariam alishika microphone akaanza kusifu. Ukisoma Exodus chapter number 25 kuanzia verse 1, Exodus 15, Exodus 15 kuanzia chapter verse number 1 mpaka mwisho, ile kuko ni sifa wanaimba. Mariam anaongoza sifa. Wanamshukuru Mungu vile Mungu amewaulia maadui zao, wanaimba. That means ya kwamba the first thing unastahili kupraise Mungu. Kupraise Mungu kwa kile Mungu ametenda. Kupraise Mungu kwa yale mambo amekufanyia. And the second thing, lazima uwe na ushuhuda. Na ndio maana nikawaambia lazima tuwe na kipindi cha ushuhuda, tunashuhudia yale mambo Mungu ametenda. Kuna watu hapa mko na ushuhuda za maajabu. Kuna wale Mungu amewatakasa kansa, amewatakasa sijui nini figo. Kuna wale Mungu amewaponya mifupa. Kuna wale Mungu amewatendea miujiza. Kuna wale Mungu amewapatia hata school fee kimiujiza. Kuna wale Mungu amewasababisha ndoa zikawa na amani. Kuna wale watu Mungu amewapatia watoto. Kuna wale figo ziliponywa. Unastahili kusimama kusema God, I thank you. Ushuhudie mbele za Bwana. Utangaze ushuhuda ili Yesu Kristo asikuonee haya. Usimuonee haya naye asikuonee haya. Kuna watu watoto wao wamemaliza shule, hawakuwa na school fee, lakini Mungu alifanya miujiza. Tumeelewa kanisa? We can acknowledge God by testimony. We can acknowledge God by continuing seeking him. Kwa njia ya kumtafuta kwa undani. And also we can acknowledge God by our sacrifices. Kwa dhabihu zetu. Na ndio maana siku ya tarehe 7 Disemba tutakuwa na sifa. Tutakuwa tuna praise Mungu. Tutaimba sifa. Watu watasifu njia moja. Alafu tutaingia katika maombi ya kushukuru. Watu watashukuru. Usiangalie cheo yako ati mimi ni bosi fulani mahali, mimi sijui ni nani fulani. Siku hiyo kama ni kumwabudu Mungu kwa njia ya kumshukuru, hata kama ni kulala chini, lala ukimuinua Mungu, ukimwambia Mungu mbali nimefika. Kuona Disemba, wapendwa, kuona mwaka, kilele cha mwaka si kitu cha kawaida. Acha niwaambie, kuna watu wako na pesa na wameshindwa kuona. Kuna watu walipangia kuanzia January mpaka Disemba, lakini hawakufika Mei. Wengine hawakufika hata hiyo February, wakafariki.
Lakini wewe hata hukuwa na mpango, lakini Mungu anakupeleka tu. Anakupeleka. Sasa hivi umebakisha tu masiku fulani uingie Disemba. Umebakisha mwezi mmoja na masiku sijui 20 na ngapi umalize mwaka wa 2025. It's not in vain. Na ndio maana haya masiku uyatumie vizuri kwa Mungu ili umalizie na Mungu. Maana Biblia inasema heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo. Haijalishi ulianza vipi, lakini kumalizia ndio kitu cha thamani. Na ndio maana nikakwambia sasa hii katika ulimwengu wa dunia there are many brothers ama sisters ama musicians wanafanya concert, wanaandaa mikutano ya music festivals ili kufurahisha watu. Wewe unafikiri ni furaha hata kwa sababu mwezi wa Disemba ni wa masherehe. Sasa zile concert za music ni furaha, lakini wale watu wanamtolea Mungu wao sacrifice. Ile ni ibada wanafanya kwa Mungu wao. Na ndio maana wakati huo zile nafsi zitakuja pale kusherekea, zile nafsi zimetolewa katika ulimwengu wa kishetani. So kule ulimwengu wa kuzimu anapata kongole, anapewa privilege ya kufanya vizuri mwaka ujao. Na ndio maana nyote mnaingia, mnaenda kwa klabu, mnaona fulani music fulani amekuja naimba, mnafurahia. Mjui kwamba nafsi zenu zimetolewa kafara, ni sadaka zimetolewa. Na ndio maana katika hizo music utakuta kuna mmoja amepata majeraha, kuna mmoja wamegongana, damu imemwagika, mwingine amepata ujauzito, mwingine amepata HIV. Ni nini? Kwa sababu ni sacrifice, ni ibada ya shetani imetolewa. Na sasa ana target Gen Z na zile marriage ambazo ni ndogo ndogo, juniors marriage zile za miaka michache michache, hizo ndo watakusanyika hapo na maGen Z wote, watoto na wale kina wadogo wadogo. Sasa wanaingia kwa Gen Z, hao wataingia kwenda kuona musician, mnafurahia kweli. Lakini ni wachache watakutana kwa Mungu, kuja kwa Mungu kama wale 9, kuja kusema Mungu asante mwaka mzima. That's why nikakwambia mwaka huu Mungu akitujalia tutakuwa na mkutano, tutavuka mkesha, tutafanya mkesha kwa uwanja. Hatutafanya ndani ya kanisa. Tutaweka mkesha kwa uwanja. Nitawaambia ni wapi. Tutaweka mkesha kuanzia saa 3 tuende mpaka asubuhi, tuvuke mwaka. Hatutaki kuvuka kama watu wa mataifa, tunavuka kama watu wa Mungu. Nataka muelewe kuna kuvuka mwaka na roho na Mungu, na kuna kuvuka mwaka wewe na shida zako. Unaweza ukasema nimevuka mwaka na ukabakia hivyo hivyo. Hawezi kusema I'm crossing over alafu matatizo ya huu mwaka tena uvuke nayo. That's not the will of God. Wana wa Israeli hawakuvuka na wana wa Misri, walivuka peke yao. Wa Misri waliokuwa wanawafuatilia walibakia huko na wakaangamia bahari ya Shamu. Sasa wewe tunavuka mwaka, kwa nini wasangamia hapa mwisho? Wewe unavuka na magonjwa yako huyo, unavuka na madeni yako huyo, na matatizo yako. Alafu sema New Year 2026, lakini maisha ni ya 2025. No. Lazima tuvuke kiroho, alafu tuvuke kimwili. Na hapo ndipo nitaanza kuonyesha jinsi ya kumalizia mwaka. Alafu tutaenda uwanjani tusikie Mungu anasema nini. 2025, 2026 Mungu anasema nini. Naiombea hiyo mikutano isiyo ya kawaida. Na itakuwa maki, tutaweka viti. Watu wataketi tu kwa viti. Tutatengeneza madhabahu smart, alafu watu waeke viti, tukae katika hiyo ground. Tusherekee Mungu hapo mwaka mzima. Kuna watu ukiwaambia hata waje kanisani hawawezi, lakini wakija kwa mkutano nje watakuja. Hata walevi watakuja. Waje wavukie. Afadhali uvukie mwaka uwanjani ukiwa umelewa, lakini unasikia Yesu anasema nini, watu wanasifu kuliko kuvukia kwa mratina ama kwa mangwe. Maana kwa crusade ama kwa mkutano wa nje hakuna bia, hakuna vita, ni Yesu anainuliwa. Lakini kule kwa mangwe atapigwa na bia, atapigwa na chupa, atapigwa sio na panga nini. Sasa si wakuje tu hivyo hivyo wale, bora tu wawe na adabu, wakija watulie, wasitatize. Siseme amina kwa hiyo. Haleluya. Nani anasupport hiyo jambo? Tufanye mkutano mzuri. Yeah. Kuna watu hawezi kwenda kanisani, lakini tutawafuata huko. Yesu amesema enendeni. Sasa sisi tutaenda. Haleluya. Praise be to the Lord. Na Bwana atatubariki kwa yote. Nataka tumwabudu Mungu sasa. Alafu on Thursday